Nashukuru sana. Kwa jina naitwa Declan Mhaiki, ni naibu mkurugenzi mtendaji upande wa uwekezaji TANESCO. Sisi tumekuja hapa kushiriki kwenye hii Tanzania Energy Congress ambapo tuko tuna banda letu tunaonyesha mikakati yetu ya namna ya kuendeleza umeme katika nchi yetu kwa kutumia vyanzo mbalimbali na vile vile gridi yetu kuimarisha na kuboresha huduma zetu kwa ujumla kwa wateja ili kutoa umeme. Kwa hiyo katika mikakati yetu tunajaribu kuongeza kwanza upande wa uzalishaji. Tuna vyanzo vya umeme kama sasa hivi vya gesi, tuna vyanzo vya umeme vya maji na tunaendeleza vyanzo vyote. Kama mnavyofahamu, tuna mradi wetu wa Julius Nyerere ambao uko kwenye hatua nzuri mpaka sasa imeshafikia zaidi ya asilimia 91 katika ujenzi. Natarajia mwakani tutaanza kupata umeme na umeme huu utaweza kututosheleza mahitaji yetu kwa muda wa kutosha tu. Lakini hapo hapo tunaendeleza vyanzo vingine kwa sababu tunatakiwa tuwe na energy mix nzuri ya kama nilivyosema, sasa hivi tuna maji, tuna gesi, tutaendelea za vyanzo vingine, mitambo ya gesi hapo Kinyerezi, Somanga, Mtwara na maeneo mengine. Lakini vile vile tunaangalia umeme wa joto ardhi. Tunaye kampuni yetu Tanzu ya TGDC, mkurugenzi wake yuko hapa nyuma yangu. Tuna maeneo mbalimbali ya nchi yetu tutaendeleza hivyo vyanzo. Vile vile tunaangalia nishati za jua na upepo. Kama sasa hivi tunatarajia kuanza ujenzi wa kituo cha umeme wa jua sola hapo Kishapu. Tunaanza na megawati 50, baadaye tutaenda 150. Lakini tunaendeleza vyanzo vingine. Tunao jua la kutosha maeneo mengi. Kwa hiyo kuna miradi mingi ya jua, upepo, maeneo kama Singida, Dodoma, Same, Makambako na kadhalika. Kwa hiyo lengo letu ni kwamba tuweze kuwa na energy mix kutumia vyanzo vya aina tofauti na teknolojia jinsi inavyobadilika ili tuweze kuhakikisha kwamba tunatoa huduma hiyo kwa kiwango kinachotakiwa na kutosha kwa wananchi wote. Lakini kama nilivyosema, vile vile tunaangalia na usafirishaji umeme. Kwa hiyo tuna miradi ya kuboresha grid yetu. Tuna karabati vituo vilivyokuwepo, tunaongeza uwezo, tunapeleka umeme kwenye kuhakikisha kila wilaya iweze kufikiwa na gridi ili kuondokana kabisa na vyanzo vile ambavyo vya nishati kama ya mafuta ambavyo vinatumia fedha nyingi.
Mkurugenzi, tumeona siku za karibuni zimekuwa na changamoto ya upatikanaji wa umeme na katika. Kuna changamoto gani? Labda tungejua kama kuna mgao au nini.
Changamoto inayotokea kama nilivyoeleza kwamba tuna vyanzo mbalimbali vya umeme. Kwa mfano sasa hivi karibu asilimia 65, 66 ya umeme wetu unatokana na gesi, na kama iliyobaki asilimia kwenye 34 hivi 5 tunapata kutokana na maji. Sasa kipindi hiki ni cha kiangazi ambapo mtiririko wa maji unapungua na hapo hapo mahitaji yanakuwa. Uchumi wetu sasa hivi unakuwa kwa kasi sana, na katika miaka hii miwili mitatu tumeona ongezeko kubwa sana la mahitaji. Kwa hiyo ukichanganya hivi vitu viwili ndio inatupisha hapa tulipo sasa hivi. Lakini katika kwa umeme sio uzalishaji, wakati mwingine ni miundombinu. Kama nilivyosema, tunafanya kazi kubwa ya kuboresha, lakini bado tuko safarini, hatujafika. Tunaendelea, lakini katika kipindi hiki cha mpito bado kunatokea hitilafu ya pale na pale ambayo inaleta matatizo katika umeme.